Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuchukua nafasi hii kukualika katika kipindi hiki ambacho nitaenda kuelezea kuhusu kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Katika kipindi hiki dunia nzima, watu sehemu mbalimbali wa duniani huko, katika nchi mbalimbali, mabara mbalimbali, mitaa mbalimbali, vitongoji mbalimbali na vijiji mbalimbali, wako bize kweli kweli wakishughulikia swala la sikukuu hii ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Sikukuu hii kwa jina jingine linajulikana kama Christmas, yani misa ya sikukuu ya Kristo. Ya, kuna majina mengi, wengine wanajaribu kutania, wanajaribu kuweka hili na lile, lakini ninachotaka kuzungumza ni kuhusu kuzaliwa kwake Yesu, na hili ndiyo swala la msingi, na maandiko yetu yatakuwa kutoka katika sura ya kwanza ya Mathayo. Hebu soma sura yote pale, japo mimi nitarecite tu ule mstari wa 18. Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa namna hii. Mama yake yaani Mariamu alipokuwa ameposwa na Yusufu, na kabla hawajakaribiana, akaonekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba, ninalibariki jina lako, ninaomba Mungu kalibariki neno lako sasa. Nitumie kama chombo kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu ambao dunia nzima ina uhitaji katika jina la Yesu. Amen. Basi nianze kwa kusema hivi. Nimejaribu kusoma kwenye Biblia, nikawa ninajaribu kuangalia hivyo dunia iliumbwa tarehe ngapi? Nikawa najaribu kupitia kwenye Biblia, kwenye vitabu vitano vile Pentateuch, nijaribu kutafuta tarehe ngapi ambapo dunia iliumbwa, nikakuta hakuna. Ila ninakuta Mungu alipoanza kuumba akasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza, baadaye siku ya pili na kuendelea. Lakini tukiendelea huku mbele, mtu ambaye Mungu alimtumia kuandika hiyo Pentateuch au vitabu vitano vya Musa au kumbukumbu au tuseme Torati. Torati sio Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati aliandika Musa ikiwa ni miongoni mwa vitabu vitano vya Torati. Yaani tunapozungumza Torati tuna maana vitabu vitano. Yaani kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, tunakuja Kumbukumbu la Torati, Walawi na Hesabu. Hivyo ndio vitabu vitano vinavyojulikana kama Torati. Nimejaribu kupita kwenye Torati nione tarehe mbalimbali ambazo zimeandikwa. Nikaja kugundua tarehe zilizokuwa zinaandikwa, wanasema labda mwaka fulani mpaka mwaka fulani kulitokea jambo hili, lakini tarehe hasa hazikuandikwa, zilikuwa hazijaandikwa. Na ukisoma hata katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 pale Biblia inazungumza wana wa Israeli walipokuwa wanatoka, kwamba huu ndio utakuwa mwanzo wa mwaka kwenu, na zikawa zinahesabiwa siku, na ndio maana wao wana kalenda yao ya Kiyahudi, lakini kalenda ile haizungumzi pia tarehe ya kuzaliwa kwake Yesu. Na kwa sababu hiyo haizungumzi tarehe ya kuzaliwa kwake Yesu, ni kwenye Biblia sio kwamba kila tarehe yani imeandikwa, hamuna. Utakuta mfalme fulani alianza kutawala baada ya miaka 40, labda fulani akatawala mahali pa fulani, akafa katika mwaka fulani, sio mwaka yani kwa tarehe, akafa baada ya miaka fulani, akalala na baba zake. Kwa hiyo tarehe kama tarehe haijaandikwa. Na ninataka tu nikwambie toka dunia hii ilivyoumbwa, kila tarehe unayoiona hii, baada ya kutengeneza kalenda hii mpya tunayoitumia sasa, yenye miezi 12 na ambayo ina miezi ya siku 30, siku 28 au mwaka mwingine 29, siku 31. Hii ilitengenezwa hivi karibuni. Kumbuka wakati hizi kalenda zinatengenezwa, Biblia ilikuwa imeshatengenezwa, yani ilikuwa imeshaandikwa zamani. Kwa hiyo vitu vingine usijichoshe bure. Cha muhimu cha kuangalia, je, Yesu Kristo alizaliwa? Ndiyo, alizaliwa. Je, alihubiri Injili? Ndiyo, alihubiri Injili. Je, aliponya wagonjwa? Ndiyo, aliponya wagonjwa. Je, alifufua wafu? Ndiyo, alifufua wafu. Je, alifundisha watu kwa habari ya ufalme wa Mungu? Ndiyo, alifundisha watu. Hayo ndiyo mambo ya msingi. Maana tukija kwenye tarehe, wengine kila mtu kumbuka. Kwa mfano mimi tarehe yangu niliyozaliwa sitakutajia, lakini ninataka nikwambie katika hiyo tarehe basi kuna maadhimisho mengi, mengine ni mazuri, mengine ni mabaya yanayotokea.
Kwa hiyo kusema kwamba labda tarehe 25 tulikuwa tuna watu wanaadhimisha sikukuu ya labda mfalme fulani au ya mtu fulani, inawezekana kwa sababu kila siku anazaliwa mwanadamu. Kwa hiyo hiyo ikiwekwa tarehe yoyote ile utakayoichagua utakuta kuna matukio yake. Kwa mfano ukichukua tarehe 9 Disemba, kuna watu waliozaliwa tarehe 9 Disemba hapa Tanzania. Na siku hiyo ndiyo siku ambayo ilikuwa ya uhuru wa Tanganyika. Na huwa wanaitwa pale. Sasa hivi zamani walikuwa watoto, lakini sasa hivi wameshakuwa watu wazima. Huwa wanaitwa pale uwanja wa Taifa. Je, waliozaliwa tarehe 8 je? Waliozaliwa tarehe 7 je? Kwa hiyo wale waliozaliwa tarehe 9 je, ina maana wote ni wanasiasa? Au ina maana wote wamewekwa huru kiroho? Kwa hiyo hoja dhaifu kama hizi za tarehe hazina mashiko, kwa sababu tarehe hiyo 25 ya mwezi wa 12, kumbuka kwamba haya ni maadhimisho ya yule Yesu Kristo aliyezaliwa. Na kama nilivyokwisha kuzungumza mwanzo ya kwamba wakati anazaliwa tarehe haikuwa noted, na hata kama ingekuwa noted, basi baada ya mabadiliko haya ya kalenda, basi kungetokea mabadiliko tu. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo sio vya kuambatana navyo na kujaribu kuvuruga watu. Sisi tunasherehekea, mimi ninasherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Ni maadhimisho. Haijalishi siku hiyo wengine waliadhimisha nini, mimi ninachojua naadhimisha kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kama basi ni siku, kila siku tutakataa, basi siku zitakuwa zote, hakuna inayofaa. Kwa mfano, tukianzia siku ya Jumamosi, wengine wanasema ni Saturday. Kwa hiyo sasa tusiende kuabudu kwa sababu ni siku ya shetani. Siku ya Jumapili, Sunday, watu walikuwa wanaabudu Mungu jua. Je, tusiende kuabudu kwa sababu watu walikuwa wanaabudu Mungu jua? Monday ni siku ya mwezi. Je, watu waliokuwa wanaabudu mwezi, je, tusiende kwa sababu hiyo? Kwa hiyo hizi ni hoja dhaifu. Biblia inasema saa ipo ambao waniabuduo halisi wataniabudu katika roho na kweli, si katika mlima ule tena. Watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na huu ndio wakati wa kumwabudu Mungu. Tena sio kumwabudu Mungu kwa siku fulani, ni kumwabudu Mungu wakati wowote, kwa sababu Yesu alisema kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Kwa hiyo kujikita katika hoja hii kwamba hakuzaliwa tarehe 25 inaonekana ni udhaifu na ni ubovu wa kufikiri. Kuna vitu vingi ambavyo vimepita hapa. Haya, tukianza hata toka kule mwanzo, utakuta kuna watu walifanya miujiza kama kina Joshua aliweza kusimamisha jua. Jua lilisimama kwa masaa 12. Kuna regulation yoyote kwenye Biblia inayosema baada ya kusimamishwa masaa 12 kukafanyika adjustment yoyote, kukafanyika marekebisho yoyote? Kwa hiyo hoja zingine ambazo ni dhaifu hizi za watoto wachanga, tuachie wanafunzi wa darasa la awali waweze kuzijadili, si kwa level ya watumishi. Mimi ninachojua Yesu alizaliwa, na kama alizaliwa basi, kwa sababu Biblia inasema ninawaletea, malaika akasema nawaletea habari njema itakayokuwa furaha kwa watu wote duniani, kwa watu aliowaridhia na kwa watu asiowaridhia. Ndio maana hii sikukuu, awe mtu yoyote, awe mpagani, awe mtu wa imani gani, anasherehekea. Kwa hiyo wewe kung'ang'ania hayo, ng'ang'ania na hayo wakati umeacha kitu cha msingi alichokileta Yesu. Kitu cha msingi alichokileta Yesu ni wokovu. Uache dhambi, uache uzinzi, uache uasherati, uache ulevi, uache utapeli, uache ufisadi, uache mambo ya fatafata ngono. Unaweza kaamua kujikita mahali fulani, lakini hayo yamekulemea. Yesu akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Njoo kwa Yesu huyu aliyezaliwa, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye anaweza kukupumzisha, ambaye anaweza kukutoa katika vifungo hivyo. Unaweza ukabaki na akili zako ukajifikiri kwamba kwa akili zako wewe ni mjuaji, lakini my friend, ninataka nikwambie hicho unachokijua ni kidogo sana, halafu unakijua in the wrong perspective, unakijua katika mtazamo ulio hasi ambao si sahihi kibiblia. Nikikuuliza, je, umempokea huyu Yesu Kristo? Maana Biblia inasema atakayekuwa mwokozi, yani atakayewaokoa watu na dhambi zao. Je, wewe dhambi yako umeokolewa? Dhambi zako bado unazo, umezishikilia. Hata kama unaingia kwenye ibada unasali, lakini bado dhambi unazo. Hata kama unaabudu siku ya 100 au ya 300 na dhambi zako umezishikilia, haikusaidii, kwa sababu Yesu Kristo yeye ni mtakatifu.
Na ukisoma katika Ufunuo anazungumza kwamba ni wale watakatifu tu na watu ambao majina yao yatakuwa yameandikwa katika kitabu cha uzima. Hao ndio watakaopenya mbingu, si wale wanaokwepa kwa ajili ya ufinyu wa mawazo, kwamba labda siku hii kwa sababu ilikuwa hivi. Ule ni ufinyu wa mawazo. Kwa hiyo mimi ninataka nizungumze tu mijadala mingine namna hii inayoendelea. Hebu tumia muda huu kusoma Biblia na kutafakari. Muombe Mungu akusaidie, akujaze Roho wake Mtakatifu, halafu apate kukuongoza. Maana hapa tunakutana na watu wengine ni vichwa maji kweli. Unakuta mwingine anasema, bwana, wale siku ya kwanza walipoongea walinena kwa lugha ambazo ni za wanadamu. Sawa. Mtume Paulo anasema ninanena kwa lugha za wanadamu, lakini na kwa lugha za malaika pia. Kwa hiyo wewe unaijua lugha ya malaika? Pale anaposema basi mnenapo basi awepo mtu wa kutafsiri. Kama ni lugha ya kibinadamu, tutahitaji tena mtu mwenye karama ya Roho Mtakatifu kutafsiri namna gani? Tungekuja tu malinguistic sisi. Jesus said, Yesu akasema, isingehitaji kumwomba Mungu awashushe karama ya kutafsiri. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukawa umejijengea. Najua mahubiri haya yanaweza akawa amekukwaza, lakini Biblia inasema ole wake mtu anayekwazika, kwa sababu makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu ambaye atakwazika kwa hayo. Kwa hiyo ninataka kuchukua nafasi hii kuwatakia watu mbalimbali, wale wenye nia njema na walio na mioyo safi, waweze kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na Mungu awabariki.